Muhammad kazua mwenyewe, ni utunzi wake, au kuna watu wanamtungia, au akili yao watu ndio inaonyesha hivyo kwamba haya maneno si ya Mungu, Muhammad kayabuni mwenyewe. Qul, waambie, fa'tu bisuratin mithlihi, kama Muhammad asiyejua kusoma na kuandika kaweza kuleta kitabu kama hichi, nyinyi wasomi wabobezi mnaweza mkaleta zaidi. Sasa nyinyi shindaneni naye kwa kuleta angalau sura moja tu ifanane na hizi sura za Qur'ani yake. Fa'tu bisuratin min mithlihi, nyinyi wasomi kusanyikeni, saidianeni, mulete sura moja tu ifanane na Qur'ani. Wad'u man istata'tum min duni llahi, na nyinyi watu mkishindwa takeni msaada kwa wote mtakaowaweza asiyekuwa Allah. Takeni msaada kwa majini, takeni msaada kwa viumbe wengine, mushirikiane, mulete kitu kifanane na Qur'ani. In kuntum sadiqin, kama madai yenu haya ya kwamba Qur'ani ni utunzi ni kweli, basi na nyinyi mnaweza kutunga, tungeni. Bal si sahihi wanachosema na hawawezi kuthibitisha hiyo madai yao. Bal, lakini kadhabu bima lam yuhitu biilmihi, wanapinga mambo yaliyo nje ya uwezo wao, hawana elimu nayo. Walamma yatihim ta'wilu, na wanayapinga mambo ambayo hata maana yake na tafsiri yake hawaijui. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama wanavyokadhibisha makafiri wa sasa, ndo hivi hivi walivyokadhibisha makafiri waliopita kabla yao, wanafanana. Fanzur kaifa kana aqibatu dhalimin. Kwa hiyo wewe mu'min au wewe mtume, angalia mwisho wa madhalimu ulikuwaje. Hawa wanafanya makosa hawakuyanza wao, makosa haya walishayafanya waliopita kabla yao. Sasa hawa wa sasa na nyinyi waumini wa sasa, jifunzeni kwa waliofanya makosa kama haya huko nyuma, yaliwakuta yepi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, ai maana yake wama yattabi'una fi i'tiqadihim uluhiyati al-asnami, hawa watu wenu hakuna wanachokifuata kwenye hii itikadi yao ya kwamba masanamu ni miungu. Hii itikadi ya uungu wa masanamu wanayoifuata, wanailinda mpaka kwa kupigana vita. Hawana wanachokifuata kwenye itikadi hii illa i'tiqadan ghaira mustanadin lidalilin au burhani. Wanafuata dhanna kwa sababu hii ni dhanna ambayo haitegemei dalili wala hawana hoja ya kuitetea hii dhana yao kwamba sanamu huwa Mungu. Wao sio wabunifu wa hili jambo, walishafanya mambo kama haya waliopita kabla yao, lakini wao wenyewe hawana hoja wala dalili ya kutetea dhana yao hii. Wamo wamo tu, bal mujarradu awhamun batilatun, wanachokifanya ni kwa sababu ya ule uzoefu. Auham ni imagination, wenyewe hukaa wakafikiri kwa akili zao, wakaja na kitu wakakipasisha, wakasema hichi kinafaa, hakina hoja wala dalili, kwa muktadha wa vile vitu vilivyotolewa maelezo ya wahyi katika vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Dini zao, itikadi zao hazitegemei hoja wala dalili katika vile vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni au maneno ya mitume waliotumwa na Rahmani. Wanatunga tu sera zao wenyewe, miongozo yao, dira zao, alafu wakazipasisha wenyewe, zikatiwa kwenye utendaji wa maisha.
Aliyeumba ulimwengu na vilivyomo wakiwemo na wao, akija na lake hulifananisha na vile vyao walivyovizoea, wakasema vyao bora kuliko hivyo. Ndio tabia ya watu, wanafuata akili zao ambazo ni mawazo batil wa khurafatin fasida, na inakuwa ni uzoefu mbaya. Wanafanya mambo kwa mazoea, hayamo kwenye ustaarabu wa itikadi sahihi ya tauhidi, hayamo kwenye miongozo ya vitabu vya wahi, hayamo kwenye walivyosimamia mitume. Wao hubuni vya kwao wakavipasisha vikawa bora kuliko vile alivyoleta Mola wao. Hivi ndo wanavyovifuata. Kwa hiyo kanuni ya bunge itafanya kazi, itatetewa na italindwa, lakini ikija amri ya Rahmani wala watu hawatetereki, hawana haja nayo, haina umuhimu kwao. Wanachokipanga wenyewe hicho kinawekewa ulinzi na kinawekewa wasimamiaji, lakini kile wanacholetewa ambacho kinawahusu wanakineglect, kinakuwa hakina nafasi. Wanafuata dhanna. Wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, wengi wa watu hawana wanachofuata ila wanafuata dhanna. Inna dhanna, na hakika ya dhanna, la yughni min alhaqi shay'a, haiwezi kushindana na haki. Kwamba hii ni azimio namba 8 la Umoja wa Mataifa, huu ndo mpango sasa hivi uliokusudiwa kufanyiwa kazi duniani kimataifa. Hii ndo sharia namba 5 ya mwaka elfu ngapi na ngapi ya bungeni. Basi hivi wao ndo vinakuwa na nguvu kwao, lakini kikija cha Allah cha Rahmani kinakuwa hakina nafasi kwa sababu ya kulinda vyao. Inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a. Allah anasema hata wakilinda vyao kwa nguvu zote, dhana yao haifanani, haisaidii chochote mbele ya haki. Allah yeye anaangalia chake. Kwa hiyo huyu anakuwa muumini anavyosema, lakini yale yanayotakiwa atende kwa muktadha wa imani yake huyaachilia mbali, kwa sababu ana dhana ndio inayo nguvu kwake. Wa mithlu hadha al-i'tiqadi almabniyu ala awhamin wa khuyalatin, mfano wa itikadi za watu kama hizi wanazong'ang'ania kuendesha mambo yao kwa uzoefu, zilizojengeka kwenye hizo imaginations wa khuyalati, na akili za watu, fikra zao. Sisi tunadhani iko hivi, nadhani hichi bora kuliko hichi. Dhannun kadhibun, hizi ni dhana za uongo. Haziwezi dhana hizi zikafanana na hii haki iliyoteremshwa kutoka mbinguni kwa Mola muumba wa ulimwengu na vilivyomo, wakiwemo na wao wenyewe. Dhannun kadhibun, hizi ni dhana za uongo. La yughni min alyaqini shay'a, hazina nafasi yoyote kwenye yaqini, kwenye kitu cha uhakika cha yaqini. Kusema sanamu ni Mungu, japo ni sera ya nchi na nchi ina viongozi wake, imeweka taratibu za kuilinda hiyo sera. Kulinda sera yenu hakuna maana yoyote wala hakuna mantiki ya kuikataa haki ikija. Acheni batili yenu, mkubaliane na haki. Falaisa dhannu kalyaqini, siku yoyote ile dhana haifanani na yaqini. Kitu feki hakifanani na kitu original. Falaisa adhannu kalyaqini, haiwi dhana kuwa ni sawa sawa na yaqini. Kwamba sanamu hili ndo tumekubaliana nchi nzima ndo Mungu wetu mkuu, kwa hiyo hatuwezi kwenda kinyume na dhana hii tukamkufuru Mungu wetu mkuu. Wakati anakuja Mungu wa kweli mkuu, nyinyi mkamkatae. Havifanani hivi vitu. Acha upuuzi wako, kubaliana na uhalisia. Inna Allaha alimun bima yafalun, hakika Allah anayajua wanayoyafanya.
Inna Allaha alimun bima yafalun, hakika Allah anayajua wanayoyafanya. Ai, maana yake alimun bima hum alayhi min alkufri watakdhibi, Allah anayajua walioyasimamia kwenye misimamo yao ambayo ni kukufuru ukweli na kuukadhibisha. Kuukufuru ni kusema hatuukubali, tunaukataa, na kuukadhibisha ni kusema si kweli, hautoki kwa Mungu. Wa huwa waidun ala tibahum lidhanni. Haya ni makamio, Allah ametoa onyo na kukemea sana kwa ile tabia yao ya kufuata dhanna na wakaiwacha yaqini. Wa iraduhum anil burhani, wameletewa maneno yaliyonyooka kwa dalili na hoja, lakini wamezikataa dalili zote na hoja, hawana habari nazo. Thumma bayyana taala, kisha Allah mtukufu akabainisha sidqa nubuwati wal wahyi faqala, kabainisha kwenye aya inayofuata ukweli wa kwamba yeye ana utaratibu wa kuteua katika wanadamu akawafanya ni wajumbe wake. Kwa hiyo hawa anaowaita ni mitume wake, kawatuma kweli. Sasa wewe katumwa mtu kweli kufikisha kwako ujumbe, ukamkatalie. Muangalie nani aliyetuma ujumbe. Huyu mjumbe katumwa, muangalie aliyetuma ujumbe ni nani? Saizi yako unamweza? Faqala Allahu, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana hadha alquranu an yuftara min dunillah, hii Qur'ani ni maneno yangu, haikuwa Qur'ani kuwa ni kitu kilichozuliwa na yoyote katika watu wenu asiyekuwa Allah. Ni Allah mwenyewe ndiye aliyeleta kwenu maneno yake haya. Na halafu Allah husema, akaweka dalili na akajenga hoja. Wama kana hadha alquranu, haikuwa hii Qur'ani ay yuftara min duni llahi, kuwa ni maneno yaliyozuliwa hayatoki kwa Allah. La yasihu wala yaqilu, si sahihi wala haingii akilini, wala yastaqimu, wala haijanyoka, haiko sawa. Lidhi aqlin salimin, kwa mtu mwenye akili iliyo salama, haiwezi ikawa an yazama, kudai anna hadha alqur'ana muftara, kwamba hii Qur'ani imezuliwa, ni utunzi wa mtu. Makdhubun ala Allahi, Qur'ani hii ni maneno ya uongo aliyozuliwa Allah. Huyo anayesoma Qur'ani mnayemwita mtume wenu ni muongo, hajatumwa chochote, na wala haya maneno anayoyasema kuwa ni maneno ya Mungu si maneno ya Mungu. Kwa hiyo huyu ndo mzushi wamemwita, anamzulia Allah uongo, amejikweza sana kusema yeye katumwa na Mungu. Allah anasema mwenye akili salama hawezi kufanya hivyo. Mwenye akili salama hawezi kufanya hivyo. Akasema Qur'ani si maneno ya Mungu, ni uzushi ambao mwenye kuyasema maneno haya kauzua mwenyewe. Li'annahu, kwa sababu hii Qur'ani fawqa taqati albashari, mbona mfuniko wake uko nje ya uwezo wa binadamu. Hakuna mwenye binadamu mwenye uwezo wa kuleta maneno kama haya. Sasa binadamu gani huyu ambaye kazaliwa hana akili, halafu Allah kamfanya hakwenda shule, hajui kusoma wala kuandika, akazungumze mambo ya historia yaliyopita kale na hajaenda shule wala hajasoma kitabu chochote, akazungumze mambo ya anga za juu ambayo hajafika, hata jicho lake halijaona yaliyoko huko juu, akazungumze mambo ambayo yatakuja baadaye wakati hayajatokea, halafu yanatokea kweli kama alivyoyasema. Binadamu mjinga ambaye hajui kusoma wala kuandika atakuwaje na uwezo wa kufanya mambo ya maajabu kama haya? Yaani ni kitu ambacho Allah kakifanya intentionally, makusudi. Kamwandaa mtume wake huyu Akaweka vitu ambavyo kwa watu vitakuwa ni maajabu atakapofanya kazi zake, wasije wakahoji wakasema huyu ni kwa sababu kasoma kwa fulani, na fulani tunamjua ni mtu wa fani fulani, huyu ni kwa sababu kapita kwenye madrasa fulani, na madrasa fulani tunaijua iko hivi na hivi, huyu ni kwa sababu kalelewa kwenye jamii fulani, kamwandaa hivyo ili ana jambo lake naye aje ampe, iwe ni muujiza kwa watu kwamba haya kusemwa na mtu huyu, haya si maneno yake. Sasa watu dalili zote au miujiza yote hiyo Allah aliyoiandaa wanatupilia mbali, wana ule umimi tu. Kuna wengine wanajua kweli huyu ni mtume, lakini utume hutoka kwa Mungu. Sasa sisi tukimkubali, na maana tuvue heshima zetu tuwe chini yake, hili hatuwezi kulikubali. Kwa hiyo tunampinga tu kwa sababu hatutaki atukalie juu hivyo, lakini wanahakikisha anachokisema ni kweli. Kwa hiyo Allah anasema wama kana hadha alquranu an yuftara min duni llahi, hii Qur'ani haimkiniki kwa mtu mwenye akili salama akasema ni utunzi, kuna mtu yoyote katunga kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. La yasihu wala yaqil, la yasihu wala yuqal, haiwi sahihi wala haingii akilini. Wala yastaqimu lidhi aqlin salim, wala haijanyooka kwa mtu mwenye akili iliyo salama. An yazuma anna hadha alqur'ana muftara makdhubun ala Allah, akadai kwamba hii Qur'ani imezuliwa na kazuliwa uongo Allah. Yaliyosemwa humu kuambiwa akayasema Allah si kweli, hakuyasema Allah. Liannahu fawqa taqati albashari, kwa sababu Qur'ani mfumiko wake uko nje ya uwezo wa binadamu kuumba maneno mfano kama haya. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini Qur'ani ni maneno yanayosadikisha vitabu vya wahyi vilivyoteremka kabla yake. Kwa aliyesoma Taurati akaifahamu vizuri, hawezi kupinga chochote katika lililomo kwenye Qur'ani, kwa sababu Qur'ani haipingani na Taurati, lakini yanakubaliana maneno yake. Na kwa aliyesoma Zaburi akaielewa vizuri, hawezi kupinga chochote kwenye Qur'ani, kwa sababu Qur'ani na Zaburi vinakubaliana typically, hamna sehemu ambazo vinapingana. Aliyesoma Injili akaielewa sawa sawa, hawezi kupinga chochote kilichomo kwenye Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inakubaliana na Injili. Sasa utasemaje huyu kazua? Ni kitabu kama vitabu vingine vya wahi vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, sio uzushi. Kwa wale ambao toka hapo wameletewa mitume wakasoma vitabu vya mwongozo vya mitume hao, akiiona Qur'ani anajua ndo yale yale yanatoka mahala pamoja. Hiyo ndo Allah anavyosema, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, Qur'ani inayasadikisha maneno ya wahi ya vitabu vilivyoteremka kabla yake. Ai, maana yake walakinahu jaa musaddiqan lima qablahu min alkutubi samawiyya, Qur'ani ni kitabu kinachotoka kwa Allah yule yule aliyeleta vitabu kabla ya hiki vilivyokuja kabla ya Qur'ani katika vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, kataurati wal Injili, kama Taurati na Injili. Wa tafsila alkitabi, halafu Qur'ani ni kitabu ambacho kinafafanua maandiko vyote, vinatoka kwenye Ummul Kitab, Ummul Kitab Lawhul Mahfuz. Kwa hiyo Qur'ani ni compilation ya maandiko ya vitabu vya wahi vilivyokuja kabla yake kama vilivyo kwenye Lawhul Mahfuz. Wa fihi tafsilun, katika Qur'ani kuna ufafanuzi mzuri, wa tabyinun, mumepambanuliwa kila kitu, tabyinu sharai wal aqaidi wal ahkami. Kwenye Qur'ani kuna ule mchanganuo wa sharia, maana Taurati imekuja na sheria, Injili imekuja na sheria, Zaburi ilikuwa ina sheria, na Qur'ani ikaweka sheria. Lakini Qur'ani imezifafanua vizuri sheria na akida na hukumu kwenye mwenendo wa maisha ya jamii ya watu waumini. Ndio unakuta vile Anayefanya kosa hili mpelekeni kwenye chombo cha maamuzi cha sheria, akithibiti ana hatia mpeni adhabu hii. Qur'ani inaendana na maumbile ya wanadamu kama vilivyopita vitabu, kama vilivyokuwa vitabu vilivyopita kabla yake. La raiba fihi, Qur'ani haina lolote lenye shaka ndani yake, hamna shaka ndani yake. Min rabbil alamin, inatoka kwa Mola wa ulimwengu. Tukaongea Allah hapo na kaweka dalili na hoja. La raiba fihi min rabbil alamin, hamna shaka ndani ya Qur'ani, ni maneno yanayotoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. La shakka fi annahu tanzilu min rabbil alamin, haina shaka Qur'ani kuwa ni uteremsho, ni wahi uliotoka kwa Mola mlezi wa walimwengu. Am yaquluna iftarahu, au ndo wanang'ang'ania tu hoja yao kwamba Muhammadi haya maneno ya Qur'ani ni maneno yake, kazua mwenyewe, ni mtunzi mzuri. Wanasema waqala alladhina kafaru, wanasema makafiri, in hadha illa ifkun iftarahu, hii Qur'ani si chochote isipokuwa ni uzushi Muhammad kazua mwenyewe, yani mtaalamu huyu wa kutunga. Iktatabaha, ye mwenyewe hajui kuandika, ana waandishi huandikisha maneno yake haya kwa watu. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, kwa hiyo watu wanamfanyia imla, wanadikteti walichomwandikia asubuhi na jioni. Kwa hiyo waandishi wake wanamwandikia mistari, halafu wanamsomea, na uwezo wake mkubwa wa kuhifadhi, anahifadhi alivyoambiwa, anawasomea watu, wanaambiwa nimeshushiwa wahai, nimeshushiwa wahai. In hadha illa ifkun iftarahu, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni uzushi kazua mwenyewe Muhammad. Iktatabaha, anaandikisha taarifa zake hizi kwa waandishi. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, anasomewa kilichoandikwa asubuhi na jioni, na yeye anahifadhi, anawasomea watu, anasema nimeshushiwa, nimeambiwa, nimeamrishwa, nimekatazwa. Qul, waambie Muhammad, anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi, haya maneno ameyateremsha yule anayejua siri za mambo ya mbinguni na mambo ya ardhini. Na kweli anayoyatamka huyu mtume wenu wakati mwingine ni siri, hata yeye huwa ni mambo mapya hayajajua kabla hajaambiwa, siri za mambo ya mbinguni na mambo ya ardhini. Innahu kana ghafura rahima, hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe, pataneni naye akusameheni makosa yenu. Rahima, Mola wenu ni mwenye kurehemu, anawatoa watu kwenye maafa akawapeleka mahala pema. Hebu takeni kubadilika, mrehemewe. Hivyo ndo Allah anavyosema na viumbe wake. Am yaquluna iftarahu, au wanang'ang'ania tu kusema Muhammad kazua mwenyewe hii Qur'an. Yani maana yake bal, lakini ayaquluna ikhtalaqa Muhammadun hadha alqur'ana min qibali nafsihi, hivi watu kweli ndo wanasema Muhammad kazua maneno haya ya Qur'ani anatoka kwenye nafsi yake mwenyewe, ni kazi yake mwenyewe, ubunifu wake mwenyewe. Wa huwa istifhamu maanahu tawbih wa taqri'. Swala ameuliza Allah, am yaquluna, au wanasema, lakini maana yake si suala la kutaka jawabu, ni kutaka kuambia msimamo walioshikilia sio sahihi, wasiwe na fikira hiyo. Muhammad mwenyewe hana uwezo wa kuleta maneno kama haya. Qul, waambie ewe Muhammad, fa'tu bisuratin mithlihi, kama Muhammad kaweza kuleta kitu kama hiki, na mnajua Muhammad hakusoma mahala kwenye madrasa yoyote, kwa mtu yoyote, wala shule yoyote, wala hajui kusoma kitabu kilichoandikwa. Kama mtu mwenye sifa hii kaweza kuleta hichi kitu, nyinyi wasomi mnaweza kumshinda, mnaweza kumpiku. Sasa ikiwa mnaweza kumpiku, fa'tu bisuratin mithlihi, na nyinyi leteni sura moja tu.
Hata iliyo fupi kama zile fupi za humu, leteni na nyie sura moja tu, lakini ifanane na Qur'ani kwenye maani, kwenye balagha, kwenye kila kitu, isiwe na kosa na iwe haipitwi na wakati, inaendana na mazingira yote. Maana Qur'ani hii ukiisoma sasa hivi unaona kama imeshuka jana vile. Vitabu vyovyote anavyotunga mtu ukishakipitia mara mbili tatu ushakichoka, sasa hicho nishasoma nakijua. Lakini Qur'ani haichoshi, maana kila ukiisoma upya unapata maana mpya, unaelewa kitu chengine. Sasa na nyinyi hebu leteni kitabu chenye uwezo kama hicho, sura moja tu ifanane na sura za Qur'ani. In kana kama zaamtum, ikiwa iko kama hivyo mnavyodai nyinyi, fajiu bisuratin mithli hadha alqur'ani, na nyinyi leteni sura moja tunaomba, lakini iwe ina mfano wa hii Qur'ani. Wa huwa ta'jizu lahum, hii ni Allah lugha ya kuchallenge katumia, anawaambia jambo ana uhakika hawatoliweza. Fatu bisuratin mithli, leteni sura moja kama Qur'an. Huwa ta'jizu lahum wa iqamatu hujjatin alayhim, Allah anawaambia jambo kwao linakuwa ni muhali au mustahil, na ni hoja kwake anajenga kuthibitisha haya maneno si ya kiumbe, ni maneno ya Muumba peke yake. Muumba ndo mwenye uwezo wa kuleta maneno haya. Kama nyinyi wenyewe wakubwa, waheshimiwa, wataalamu mtashindwa peke yenu, wadu man istata'tum min dunillah, muombeni yoyote mtakayeweza kumuomba asiyekuwa Allah akusaidieni kuleta maneno kama haya. In kuntum sadiqin, kama madai yenu kuwa Qur'ani ni utunzi wa mtu ni kweli, basi inawezekana wengine wakatunga kama hii, leteni. In kuntum sadiqin, yani leteni, tungeni angalau sura moja isiyokuwa Qur'ani yenu nyie, lakini ifanane na Qur'ani, na ombeni msaada kwa yoyote mnayeweza. Kwenye suratu Isra Allah mwenyewe kakataa hilo, haliwezekani, kasema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Hata kama watakusanyika watafanya kongamano kubwa, wataalamu wa kibinadamu na wataalamu wa kijini, wasomi wa fani wa kibinadamu na wenye fani mbalimbali za masomo wa kijini, wakae pamoja, washirikiane, walete kitu kitakacho compete Qur'ani. Anasema la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wa Qur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakuwa ni wenye msaada sana wa kusaidiana, majini wawasaidie binadamu na binadamu kwa wanachokijua wawasaidie majini, washare fikra zao, walete kitabu kinachofanana na Qur'ani au sura inayofanana na Qur'ani au aya tu itakayofanana na Qur'ani. Allah anasema la ya'tuna bimithli, hawawezi kuleta mfano wake. Hii kitu tofauti. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watatoa ushirikiano wa dhati, washirikiane, wasaidiane, hawatoweza kufanya. Kwa hiyo kawaambia hapa, ud'u min dunihi ta'ala, ombeni msaada kwa asiyekuwa Allah mtukufu. Man istata'tum min khalqihi, kwa yoyote mtakayeweza kumuomba katika viumbe wake. Maana kilichopo ulimwenguni, ulimwengu na vilivyomo ni makhluqa, yeye Allah ndo khaliq. Sasa katika makhluqa ombeni yoyote, chochote kikusaidieni, kifanye hii kazi. Allah abakie peke yake na kazi yake na maamuzi yake upande mmoja. Ud'u min dunihi ta'ala, ombeni kwa asiyekuwa yeye Allah mtukufu. Man istata'tum min khalqihi, munayemtaka, mnayeweza kumuomba katika viumbe wake. Minal insi, kuanzia kwenye ulimwengu wa wanadamu, wal jinni, na kwenye ulimwengu wa majini. Lilisti'anati bihim, ili wasaidiane, wasaidiane kuleta kitu kitakachoshindana na Qur'ani. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli, bimaana In kuntum sadiqina fi anna Muhammadan iftarahu, ikiwa dai lenu la kwamba Muhammad kazua hii Qur'ani katunga mwenyewe ni kweli, basi na nyinyi mnaweza. Na hata mkishindwa nyinyi mliochanganyika naye hapa kwenye jamii yenu, takeni msaada kwenye ulimwengu mahala pengine, kwa wataalamu wengine walete kama hiyo. Qala Tabari, amesema Tabari, wal muradu, muradi wa aya hii Allah anakusudia kusema annakum in lam taf'alu fala shakka annakum kadhibatun, nyinyi kama mtashindwa kuleta mfano wa Qur'ani, hapana shaka nyinyi ndo mtakuwa waongo. Nyinyi ni timu ya watu waongo. Kusahihisha maneno yenu angalau yawe na uzito, leteni kitu kama Qur'ani, mtakuwa wa kweli kwamba Muhammad kaweza kutunga na sisi tumetunga kitu bora kuliko yeye. Ulimwengu wetu ni ulimwengu wa kushindana tu. Innama mathalu hadha alhayati dunya laibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun bainakum fil amwali wal aulad. Maisha yenu ya duniani ni vitu hivi vya fahari fahari na ushindani tu, ni kama mchezo humbao, kufaharishana kwenye mali na watoto. Sasa kama yeye kafanya, wengine husema kafanya hivi, mimi nitafanya mara 10 kuliko yeye. Basi shindaneni kwenye hilo, muthibitishe madai yenu kuwa hili Muhammad katunga mwenyewe. Shirikianeni na nyinyi mtunge kitu bora kuliko yeye. Akili za wengi haziwezi kuzidiwa na akili ya mtu mmoja. Mtu mmoja kabuni hichi, nyinyi wengi shirikianeni mlete. Na Allah anasema hawawezi hata wakishirikiana. Sasa ikishindikana wao kuvunja wanachong'ang'ania, Allah anasema wao ndo waongo, wanasema uongo mchana. Lianna Muhammadan, kwa sababu huyu Muhammad lan yad'u an yakuna basharan mithlakum. Lianna Muhammadan, kwa sababu Muhammad lan ya'du an yakuna basharan mithlakum, Muhammad hajawa zaidi ya kuwa ni mtu kama nyie. Mnamjua babake na mamake na mahala alipozaliwa, mnajua makuzi yake na malezi yake, kaishi na nyinyi kwenye community yenu kwa muda mrefu, ni mtu kama nyinyi. Sasa kama mtu kama nyinyi kafanya kitu kama hichi, kazi inayouzika, nyinyi mnaweza mkamzidi, leteni basi. Fa idha ajaza aljamiu, kama watashindwa walio wengi, min alkhalqi, katika viumbe, an yatu bisuratin mithlihi, kuleta sura moja tu mfano wa Qur'ani anayoisoma Muhammad. Wengi wakishindwa kuleta sura moja, falwahidu minhum, inakuwaje mtu mmoja tu miongoni mwao, an yati bijamiihi, alete Qur'ani yote hii yenye sura 114, juzu 30, halafu haishindiki, haipitwi na wakati, imenyooka kila siku. Kama wengi wameshindwa, mtu mmoja ilikuwa ni wa kushindwa zaidi kwenye jambo kama hili. Hata wewe ukijifaharisha kwa gari lako zuri, wallahi gari halitengenezwi na mtu mmoja. Kuna wataalamu wa fani mbalimbali wanashirikiana mpaka gari likawa. Kuna watu wa kudili na vyuma tu, sijui mimi na hapo tengeneza bloki na hivi. Wengine ni wataalamu wa mambo ya umeme tu, wakapiga wiring zao humo na hivi na hivi. Wengine ni wataalamu wa electronic tu, kutengeneza component ambayo hii itakuwa hivi, hii na hivi na hivi. Wengine wataalamu wa rangi tu, kumalizia muonekano mzuri. Wengine wataalamu wa mipira tu, mipira bora kwa gari hili iwe hivi hivi hivi. Wengine hivi, wanashirikiana wengi wakafanya kazi halafu ikauzika. Kama mnadai mtu mmoja kaweza, basi nyinyi wengi inaelekea mtaweza zaidi. Shirikianeni mulete kitu kama hichi. Hawawezi kuleta. Qala taala, Allah mtukufu anasema, bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi, lakini hawa watu wanakadhibisha kitu kilicho nje ya uwezo wa elimu zao. Kitu kimenyooka, wao wanakadhibisha tu.
Wanapinga kitu ambacho hawawezi kukizunguka kwa elimu yake na maarifa yake. Bal kadhaba haulai almushrikun, wanakadhibisha hawa washirikina bilqurani, kuikadhibisha Qurani alazim ambayo ni tukufu. Wasarau ila tani bihi, wanajuhudi na bidii kubwa ya kuitukana Qurani kabla an yafqahuhu, kabla hawajaifahamu. Yani wanapinga kitu kilicho nje ya uwezo wao, lakini kabla hawajakifahamu hichi kitu undani wake, usahihi wake, wao wanaamua kupinga tu. Wayabtadiru ma fihi, wanashindana kabla hawajajua kitu chenyewe na kupata angalau ile green light ya kufahamu, kwani huu ujumbe tunaopambana nao una nini ndani yake. Wannasu daiman a'da'un lima jahilu, na watu siku zote wanakuwa ni maadui wa kitu wasichokijua. Kwa hiyo hii Qur'ani hawajaielewa ni nini, lakini bado wameamua kupinga tu, hatukubali, hatukubali. Hata wale watu wa mfalme wa Sabai, yule mama Bilqis, waliposhauriwa na mfalme wao, ya ayuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim, ndugu waheshimiwa, mimi hapa nimepata barua tukufu. Innahu min Sulaimana, barua hii inatoka kwa Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Text ya barua hiyo, letterhead ya hiyo barua inasema bismillahir rahmanir rahim. Letterhead. Text, yani maudhui ya barua ni fupi tu, inasema alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, msinifanyie jeuri kwenye wito wangu huu, naomba munijie kwangu mkiwa mmeshasilimu nyote. Barua kapelekewa mfalme kwamba yeye ndo mwenye nchi, anatakiwa awajibike ujumbe uliomo, alla ta'lu alayya, msinifanyie jeuri, wa atuni muslimin. Baada ya kupata barua yangu hii, nataka muje kwangu na taarifa ya kwamba mmeshasilimu. Mfalme kasoma barua, na ndio hiyo fupi lakini short and clear. Lakini kaita baraza lake la washauri mawaziri, anawaambia ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, aftuni fi amri, hebu naomba rai zenu, nipeni fatwa zenu kwenye jambo hili. Nyinyi mnaonaje? Mfalme Suleimani, na Suleimani haishi mbinguni, anajulikana ni mwenye dola kubwa, makao makuu ya serikali yake hapo Sham. Huyu yuko Saba maeneo ya Yemen. Suleimani kaniletea barua, maudhui ya barua inasema msinifanyie jeuri, acheni shirki yenu, munijie na taarifa ya kwamba mmeshasilimu. Aliyepewa barua anawashauri watu wake, munanishauri nini kwenye barua hii? Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, pamoja na kwamba mmenipa mamlaka ya uongozi, ni kiongozi wenu, lakini kwenye hili la nchi sikati shauri mwenyewe kama mimi mpaka tushauriane. Wenzangu kwenye hili mnasemaje? Wamesema wale mabwana, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidi, mheshimiwa, sisi tuna nguvu ya kutosha, tuko vizuri kiulinzi, tuna silaha za kutosha, wapiganaji mahiri. Wal amru ilaika, wapambanaji sisi. Wal amru ilaiki, maamuzi tunakuachia wewe uamue. Wanzuri madha taamurini, fanzuri madha taamurini, angalia unatuamrisha nini, tuko tayari kwa lolote. Sasa wewe una nchi ya Saba kama Unguja ukaifananisha na Marekani ya leo, ndio ufalme wa Suleimani. Sasa Unguja unaitunishiaje msuli Marekani kwa mfano? Yule mama pamoja na kwamba ni mwanamke, lakini alikuwa na akili, akawaambia innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, musiwe na maamuzi ya kishujaa nyie, mnakurupuka tu. Wafalme wenye mamlaka kubwa kama Suleiman wakiivamia nchi ndogo kama yetu, afsaduha, wataiharibu nchi, tafisidiwa.
Na si hilo tu, wajaalu a'izzata ahliha adhilla, wafalme huwafanya wale watukufu wa nchi kuwa ndo madhalili. Yani nyinyi ndo mtakuwa wahanga, kamata, tia ndani, uwa hivi, halafu nchi anachukua yeye. Mmefahamiana? Sasa sio kukurupuka tu tumwambie wewe njoo unavyotaka tuko tayari. Haiwezekani hiyo kwa nchi kubwa kama ile. Lakini tuende na hili dai lake. Dai lake ni kwamba yeye mtume anatulingania kwenye dini ya haki ya kumwabudu Mungu mmoja. Sisi tunaabudia jua hapa, washirikina kwa mtazamo wake. Lakini jambo la pili, inawezekana ni muongo, anataka mali zetu. Kwa hiyo wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin, mimi nitawatumia zawadi, nimpime huyu ana interest ya mali zilizoko hapa au kweli anatulingania katika haki. Akafungasha yule mama mazawadi mengi mengi, kede kede, sio vizawadi vya machungwa na embe sakua, yani vino vya dhahabu manini, mali nyingi. Akatoa ujumbe wake apelekewe Suleimani. Maana wasema Waswahili, panapoudhia penyeza rupia. Basi mzee aishe, chukua hii, tuache kama tulivyo na mambo yetu. Kwa hiyo anaambia mimi nitampelekea zawadi, zisiporudi zawadi tutajua huyu mtu ni mtu wa tamaa, anataka mali, tutajua vya kudili naye kwenye mali. Tunaweza tukatia naye mikataba, kila asilimia fulani ya mavuno yetu tutakupa kiasi fulani, tubakie salama. Lakini ikiwa ni kweli anachotulingania, hatochukua mali, atataka dai lake litimizwe. Kwa hiyo alipokuja mjumbe wa Bilqisi kwa Suleimani, Suleimani ambia, atumiduna ni bimali, ndo mmekuja kunidodesha mie mali, hicho ndo nilichokitaka kwenye barua yangu. Fama atani Allahu khairun mimma atakum, kama ni mali mimi alizonipa Mola wangu ni bora kuliko mlizopewa nyinyi, sina haja ya mali mimi. Rudi rudi na mali zako, sina haja ya mali, nilichokitaka kimeeleweka. Falana atiyannahum bijunudi la qibala lahum biha, nitakujieni na jeshi ambalo hamuwezi kukabiliana nalo. Suleimani ana majeshi ya binadamu, majini, ndege, wanyama, anatuma chochote anachotaka. Upepo pia anaweza kuuamrisha, alafu ukamfanyia maskhara. Nitakujieni na jeshi hamuwezi kukabiliana nalo. Wala nukhrijannakum minha adhillatan wa hum sahirun, na nitakutoeni kwenye nchi yenu mkiwa dhalili. Yale yale aliyoyatabiri kiongozi wao ndo aliyoyasema Suleimani, yani nitaivamia nchi yenu na hamtotoka salama. Nyinyi watukufu wake nitafunga, nitaua, nitafanya kila kitu. Hao wanyonge watasalimu amri, wafanye ninavyotaka mimi. Nimedai moja, silimuni, ndo nilichodai. Matokeo yake si wamekuja wamesilimu, nchi yao ikabaki, uhai wao ukabaki, amani ikaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mtu hukurupuka kwa jambo asipokuwa na elimu nalo, akakurupuka tu alafu akasababisha madhara. Ndo hichi ambacho hapa kinaambiwa, wannasu daiman a'daun lima jahilu, mara zote watu huwa ni maadui kwenye kitu wasicho na elimu nacho, wasichokijua. Hukurupuka tu na misimamo yake ya ajabu ajabu, akatunisha misuli, kumbe ndo anajidhuru mwenyewe. Sasa wamepelekewa kitu kina maana na wao, kina faida na wao, tena ya kudumu, lakini wanakurupuka tu kupinga, hawataki hata kuangalia ndani yake mna nini. Basi soma kwanza, zingatia, halafu ndo ukatae kitu kwa hoja. Usikurupuke tu siku ya awali halafu unasema mimi nakataa, mimi nakataa. Nenda kitaalamu, dili na kila kipengele cha hayo makubaliano. Walamma yatihim ta'wilu, wanapinga kitu tawili yake hawajaipata bado, hawajui maana na tafsiri na madhumuni ya kupelekewa walichopelekewa, wao wanakikataa tu. Walhalu lam yatihim ba'du aqibatu ma fihi min alwaid, wanaipinga Qur'ani ilhali haijawajia bado katika akili zao Matokeo, hatima ya kupinga kwao hichi walicholetewa itakuwaje? Wanakurupuka tu kupinga, tunamkataa si mtume, tunamkataa na huyo Mungu wako, Mungu wako mshenzi, Mungu wako hivi. Anajisemea tu mtu, Mungu wako, Mungu wenu, Mungu wenu, wakati na yeye ndo Mungu wake. Hataki kutafuta hata ile kwamba huyu Mungu wao na mie ananihusu. Ehe, anakuhusu. Kama ananihusu, sasa mimi nafasi yangu ni ipi? Kaa kwenye nafasi yako. Lakini ujinga unamfanya mtu akurupuke kupinga tu kitu hata hajakifahamu vizuri bado, na hii sio tabia nzuri. Bal kadhaba haulai almushrikuna bilqur'ani alazim, lakini hawa washirikina wameikadhibisha Qur'ani tukufu. Wasarau ila ta'ni bihi, wakafanya juhudi kubwa ya kuitukana Qur'ani kabla an yafqahuhu, kabla hawajaielewa. Watadabbaru ma fihi, na wakayazingatia yaliyomo ndani yake. Wannasu daiman a'da'un lima jahilu, watu siku zote huwa ni maadui wa kitu wasichoelimu nacho, kitu walichojingikiwa nacho. Walamma yatihim ta'wilu, na wanaikataa Qur'ani kabla hawajaipata ta'wili yake, hawajui hasa Qur'ani ina lengo gani, wameamka kuikataa tu. Walhalu lam yatihim ba'du, wameikataa hali ya kuwa haijawafikia bado. Aqibatu ma fihi min alwaidi, matokeo ya kile wanachokifanya cha kuikanusha kwake yamekamiwaje, watapatwa na janga gani? Hata wao wenyewe hawajionei huruma. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama wanavyofanya ushindani huu watu wa sasa, ndio hivi hivi walivyofanya wale waliopita kabla yao. Hao mnasikia wameangamizwa, qaumu Adi, qaumu Thamud, qaumu Lut, qaumi Shuaib na wengineo. Waliletewa mitume hivi hivi, na mitume wana miongozo kutoka kwa Allah, watu wakakurupuka tu kupinga mpaka hatimaye wakaangamizwa. Mithlu takdhibi haulai, kama wanavyokadhibisha hawa watu wa Muhammad, kadhabatil umamul khaliya, ndivyo walivyokadhibisha watu waliotangulia kablahum, kabla yao. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Hasa wewe msomaji au msikiaji wa maneno haya, hebu angalia mwisho wa madhalimu kama hawa ulikuwaje huko nyuma. Wameshinda au wameshindwa? Wamepata au wamepatikanwa? Mikeke yote ile walioonyesha, matokeo yake nani sasa aliyoathirika? Madhara yamerudi kwa wao wenyewe. Kwa hiyo na hawa walitakiwa watulie, walifikirie ili jambo sasa kitaaluma, watunze nadhari zao, wazingatie wanachoambiwa, halafu wahukumu jambo baada ya kulielewa kwa kina. Usikurupuke tu kukataa. Kataa kitu baada ya kukielewa, hichi kweli hakinifai, ndo ukikatae. Unakataa kitu chenye manufaa yako mwenyewe, halafu ukakikakutie matatizoni. Fanzur ya Muhammad, hebu angalia ewe Muhammad, au angalia ewe unayesoma maneno haya. Kaifa akhadhahumullahu biladhabi walhalaki, namna gani watu waliopita Allah aliwaadhibu na akawaangamiza. Bisababi dhulmihim wa baghiyihim, kwa sababu ya dhulma yao ya kuikataa haki, wa baghihim, na uasi wao wa kupingana na uhalisia na ukweli. Fakama faala biulaik, kwa hiyo kama Allah alivyowafanyia hao wa zamani, yafalu bihaulai, ndio vile vile atakavyowafanyia watu wa sasa. Hawa wanafanya makosa yale yale walioyafanya wenzao. Kwa hiyo kama wenzao yaliwafika ya kuwafika, na hawa wasubiri mpaka yawafike ya kuwafika. Haiwezekani wale waangamizwe, hawa wapendwe, wasalimike. Kosa ndo lile lile. Kwa hiyo kama alivyowaadhibu waliopita, ndivyo Allah atakavyowaadhibu wanaofanya kosa lile lile sasa. Kama faala biulaika, kama Allah alivyowafanyia wale, yafalu bihaulai, ni vile vile atakavyowafanyia hawa adhalimina taghin. Kosa lao wanadhulumu na wanachupa mipaka, wanaacha utaratibu halali. Fa amma man tagha, yoyote anayeacha utaratibu wetu, utaratibu wa Mola Muumba, wa athara alhayata dunya, akapendezewa na maisha yake ya dunia, Dunia pia si yake, lakini yeye anaona kama yake. Anaacha utaratibu halali wa Mola Muumba, kapendezewa na maisha ya dunia. Fa innal jahima hiya almahwa, mtu kama huyo moto wa jahimi inakuwa ndiyo mafikio yake. Kwa hiyo anachotakiwa mtu awe na akili na maarifa ya kujua kipi kinastahiki kwake na kipi hakistahiki, na awe mpole tu kufata na kuheshimu maamuzi ya yule ambaye amemmiliki. Kwa leo inshallah tutaweka hapo. Narudia tena tafsiri ya neno kwa neno hapo tuliposoma insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, hawafuati wengi wa watu ila dhanna. Na dhanna ni haya mazoea yetu na akili zetu za kuzaliwa na elimu zetu za vyuo vikuu. Tunadhania tu hichi na hichi na hichi. Tunadhania hata kama Mungu yupo, yuko na mambo yake huko, hahusiani na sisi. Sisi tuko huru kufanya mambo wenyewe, tunadhania tu. Wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, hawafuati wengi wa watu ila wanafuata dhanna, mazoea na akili zao. Inna dhanna, hakika ya dhanna, la yughni min alhaqi shay'a, haisaidii chochote mbele ya haki, haina fadhila zozote dhanna mbele ya haki. Kwa hiyo dhana yako weka pembeni, fuata haki, ndo salama yako na ndiyo mafanikio yako. Inna Allaha alimun bima yafalun, hakika Allah anayajua yote ambayo watu wanayafanya, hayapotei bure. Wama kana hadha alquranu an yuftara min duni llahi, na haikuwa hii Qur'ani kwamba ni uzushi uliozuliwa kinyume na uteremsho wa Allah. Walakin, lakini hii Qur'ani tasdiqa alladhi baina yadayhi, ni usadikishaji wa maandiko yaliyoteremshwa kabla yake. Qur'ani inayasadikisha yale yaliyoteremshwa kabla yake kwenye vitabu vilivyopita. Wa tafsila alkitabi, na Qur'ani ndiyo inayochanganua, inayotafsiri maelezo ya kitabu kwa ujumla wake. La raiba fihi, hamna shaka yote kwenye Qur'ani. Min rabbil alamin, inatoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Am yaquluna iftarahu, au ndo wanasema Muhammad katunga mwenyewe hii Qur'ani, kaizua yeye, ubunifu wake. Qul, waambie Muhammad, fa'tu bisuratin mithlihi, kama mimi mmoja nimetunga hichi, nyinyi wengi shirikianeni mlete sura moja tu mfano wake. Wad'u man istata'tum min dunillahi, naombeni msaada na ushirikiano kwa yoyote mtakayemuweza asiyekuwa Allah, awasaidie mlete kitu kama hichi. In kuntum sadiqin, kama ni wa kweli kwenye mnachodai. Mnadai huu utunzi wa mtu, mtu katunga, basi na nyinyi mnaweza kutunga, tungeni mlete. Bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi, lakini hawa watu wanakadhibisha kitu ambacho hawana elimu nacho, hawakielewi. Walamma yatihim ta'wilu, na wanakikataa kitu ambacho hata maana yake hawajaipata, hawaifahamu ta'wili yake. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, hivi hivi ndivyo walivyokadhibisha wakadhibishaji waliopita kabla yao. Fanzur, sasa hebu angalia, kaifa kana aqibatu dhalimin, mwisho wa madhalim kama hawa ulikuwaje? Walikadhibisha wakaangamizwa, na hawa wacha wakadhibishe, wataishia kwenye kuangamia tu, na hawatakuwa hawajamkomoa yoyote, wamejikomoa wenyewe. Wama zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun, Allah hajawadhulumu lakini wamejidhulumu wenyewe kwa sababu ya ule ujinga, kukurupuka, kufanya mambo ambayo hawakustahiki kufanya. Kwa leo inshallah tunawekea hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam kasema ana shida na wanafunzi kuongea nao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu, neema hii ya uhai, na bado tuko pamoja hapa tukiwa tunastafidi kwa shekhe wetu hapa, masha Allah. Allah muhifadhi na Allah mchunge inshallah. Chuma hichi. Tulitamani ndugu zangu, raha hii tuwe nayo tukia mwanzo wa mwezi. Tulitamani iwe hivyo, raha hii tuipate tukia ule mwanzo wa mwezi, na tulipaparika sana kwa kweli tulipojua kwamba bwana anaondoka, tukapaparika kwa vishindo vikubwa, tukafanya shura mzito, tukishiriki uongozi wa msikiti na uongozi wa An-Nur juu. Tuliwatumia viongozi wa juu ili kumzuia huyu asisafiri kuelekea bara, mpaka uongozi wa juu ukaniuliza mimi, kwani mnacho cha kumpa? Cha kumpa mnacho? Mimi nikajibu tunacho. Mtampa kiasi gani? Mimi nikamwambia kwa hapa mwanzo wa Ramadhani tutampa milioni 2, na huko mwisho tutampa milioni 1, na Waislamu pia.